Nachukua nafasi hii kukushukuru sana afande mgeni rasmi kwa niaba ya Chama cha Golf cha Wanawake kutoa shukrani zetu kwa uwepo wako hapa na shukrani nyingi sana kwa shindano hili kubwa ambalo kila mwaka linaimarika, lakini pia kukupa hongera kwa maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi letu la Wananchi la Tanzania, na pia kwa kuwa mlezi mzuri wa klabu yetu, members na sisi unions ambazo ofisi zetu ziko hapa, tunashukuru sana sana sana. Afande mgeni rasmi, pia tunapenda kunote uwepo mkubwa wa members wapya ambao wana join club yetu, na nadhani kila mtu hapa ni shuhuda wa sura mpya ambazo zinajitokeza kwenye klabu yetu kila siku. Hizi ni juhudi kubwa sana ambazo zinafanywa na club na unions, na ni hari kubwa sana ambayo imewekwa kwa mchezo wetu wa golf. Na kwa njia ya pekee pia tunatambua uwepo wa wanawake wengi ambao wamejoin golf, na kitu kizuri ni kwamba katika watu 10 au tuseme watu watano ambao wana join, utakuta mwanamke mmoja au wawili. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana ambacho tunajivunia. Na kitu kingine kikubwa sana cha kujivunia, afande mgeni rasmi, ni mashindano mengi ambayo sasa hivi yanatokea kwenye klabu yetu na club tofauti Tanzania, mpaka yanafanya sasa mashindano yanagongana. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa kweli kwenye mchezo, na ni challenge ambayo tumeichukua kama union na ufumbuzi mzuri. Hayo ni maendeleo mazuri. Kitu kingine ni ubunifu mzuri wa mashindano, sponsors as well as waandaaji wa mashindano tofauti na club activities. Kwa kweli zimekuwa nzuri na jumuishi. Na kuna kitu kizuri pia, afande mgeni rasmi, cha mwitikio mkubwa sana wa watu binafsi na serikali kujenga viwanja vya gofu nchini. Na nadhani kuna news nzuri sana tukiwa huku tunasikia watu binafsi ambao wanatamani kujenga viwanja vya golf ambao wengine hata sio golfers. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho wengine ni watu ambao tuko nao kwenye club. Kwa hiyo ni jukumu letu kama club kuwatambua, kuwasupport na kusupport juhudi za serikali katika viwanja ambavyo tunajua vinajengwa, na in particular viwanja ambavyo vinajengwa na Jeshi la Wananchi. Tunakushukuru sana sana afande mgeni rasmi. Na kitu kizuri pia ni mwamko wa golfers ambao sasa hivi union zetu na clubs haziendeshwi kienyeji. Golfers wana maswali, kuna mwamko mzuri wa kujua jinsi gani unions, vyama vyetu vinaendeshwa na club zetu, ambacho tunaona ni kitu kizuri ambacho kitajenga mchezo wetu. Kuna space chache, spaces ambazo inabidi to improve kwetu kama unions na clubs. Na afande mgeni rasmi, nadhani space moja ni jinsi ambavyo kalenda zetu zipo na zinavyotoka. Ni kitu kizuri kwamba tuna mashindano mengi, kwa hiyo inabidi tujipange kwenye kalenda zetu za mwaka. Lakini kitu kingine kizuri ni sehemu ambayo tunahitaji improvement ni kwenye mashindano ambayo tunahisi kwamba yanahitaji ukubwa wake. Kwa mfano mashindano ya juniors ambayo kwa klabu ya hapa Lugalo tunafurahi sana kuona hakuna shindano lolote linafanyika bila kuinvolve juniors na vijana. Hicho ni kitu ambacho inabidi tujipongeze sana kama klabu ya Lugalo. Lakini ombi moja kwenye kalenda yetu, kuna watu kidogo tumewakumbuka ambao ni pros na wanakuwa na mashindano, lakini caddies. Nahisi kwenye kalenda za TLGU na TGU kuna hilo group ambalo tunahitaji mashindano makubwa ya caddies ambayo yatatokea periodic kama mashindano ya group nyingine, na tunaweza kuattest kwamba katika nchi nyingi tunazoenda wachezaji wengi wazuri na wanaoform national team Ni caddies. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama unions na clubs naomba tutoe pendekezo kubwa la kuweka mashindano ya caddies kwenye club level ambayo members tutasupport, na mashindano sio zawadi. Zawadi ni kipengele kingine, ni ushindani. Kwa hiyo kwenye kalenda zetu za club na za unions tusisahau kuweka mashindano ya caddies na official mashindano ya juniors ambayo ni makubwa at least quarterly. Na kama kuna changamoto zozote, clubs, members, unions tuweze kusupport. Kwa kuhitimisha, afande mgeni rasmi, naomba tena nitoe shukrani nyingi kwa uwepo wako kuwa hapa na jitihada kubwa ambazo zinaonekana katika uwekezaji wa viwanja. Lakini pamoja na hili, kuna challenge kubwa ambayo napenda kuitoa kwenye jamii ya golf ambayo mojawapo ni kuhitaji, hii nadhani ni kwetu wote sasa ambao tuko hapa, wadhamini, mgeni rasmi, watu wote tulioko hapa kwa kofia zetu, tunahitaji viwanja Zanzibar na Mwanza kwa kuanzia. Zanzibar ni pa umuhimu zaidi. Kiwanja kilichoko ni binafsi na kipo mbali. Kwa hiyo tukifika tunang'aa macho kidogo, wakati tungeweza kwenda kucheza wakati tunasubiria boats au ndege. Kwa hiyo tunahitaji sana uwepo wa kiwanja Zanzibar, lakini sehemu nyingine ni Mwanza. Tunahitaji pia viwanja vyenye international standards. Mtaona wachezaji wetu wakienda nje wanakuta viwanja vizuri sana na green ambazo hatujawahi kukutana nazo. Kwa hiyo wanakuwa na challenge sana unless waende wiki kabla. Kwa hiyo tunahitaji at least kiwanja hata kimoja ambacho kina international standard ambayo itafanya wachezaji wetu wanavyoenda waweze kukutana na hali ya hewa ya nje ambayo iko sawa na ndani. Na kitu kingine nadhani nilikisema, lakini bado tunahitaji kwenye klabu yetu sehemu ya kupractice usiku kama tunaweza sisi, na italeta ari kubwa sana ya wafanyakazi ambao tunachelewa kutoka, tunapenda mchezo, tunapenda klabu yetu, tukajumuika hapa badala tu ya kula na kunywa, lakini tukaweza kucheza kidogo ikifika saa ya giza.
Kuwashukuru wote, mgeni rasmi mkuu wa majeshi, viongozi wote wa jeshi, mwenyekiti Lugalo Golf, Captain Lugalo Golf na viongozi wote wa club, TGU na TLGU, golfers, itifaki imezingatiwa. Habari za jioni. Tungependa kusema shukrani sana kwa leo kwa hii shindano ya CDF, na tunashukuru sana kwa wote ambao wametokea. Sisi kama Justfit tunashukuru kwa mwaliko, tumefurahi sana, tumekuwa wote toka juzi. Na pia tungependa kusema pia hii ni mara yetu ya kwanza kuungana na klabu hapa, na pia tutakuwepo siku zingine zote zijayo, tuko tayari kuungana na nyinyi. Kwa hiyo pia ningependa kusema kwamba kama Justfit tuko na maduka yetu hapa Dar es Salaam yako manne. Tunaanzia hapa karibu tu hapa Mbezi, hapa Rainbow tuna duka, tukienda pale Mlima City tuna duka, tukisogea kidogo pale Sayansi tuna duka, na pia Masaki tuna duka, na mkoani pia tunayo, tuna Arusha na pia tuna Mwanza. Haya maduka yetu yanazingatia anything to do with sportsmanship. Hapa tuko golf, tuna mabegi ya gofu, tuna manguo za gofu, chochote kile kuhusiana na gofu pia mkifika pale dukani tu mtavipata vyote. Na singependa kuongea sana kwa leo.
Naomba tukutane pale dukani, tutaongea vingine vingi. Nashukuru sana kwa leo. Asanteni sana. Thank you.